Maji.
Na mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana wa Sabato.
Kuna wimbo ambao tumeimba ambao umenifurahisha sana, ya kwamba tutakapoingia mbinguni tutaimba.
Mhm.
Kitu ya kwanza, mbinguni hakuna kuhubiri, mbinguni hakuna mahubiri, hakuna kusoma Mathayo, hakuna kusoma Biblia. Kitu ambacho tutafanya mbinguni ni kuimba, na natumai ya kwamba kila mmoja wetu ambaye amesimama hapa siku ya leo atakuwa pamoja nasi mbinguni tutakapokuwa tukiimba pamoja. Watu wa Mungu, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu ishiye mbinguni, ni wakati mwingine mzuri tunataka kusikia kutoka kwako. Najua kwamba unatumia kama chombo, lakini sauti yako tutaisikia. Tuongoze, nena nasi Baba yetu, kwa sababu wewe ndiye ambaye tumekuja kuabudu. Makosa yetu tusamehe na utuongoze. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Msomaji, naomba tusomee fungu ambao tumesoma.
Na mtumishi. Mhm.
Ilikuwa ni Matendo ya Mitume, haikuwa Matendo, ilikuwa ni Torati,
Kitabu ni Matendo ya Mitume. Kumbukumbu la Torati.
ilikuwa ni Kumbukumbu ya Torati 30 20 30 19.
Ngapi, mtumishi? Kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
30 19.
Kumbukumbu la Torati 30:19.
Msomaji, naomba uamke, twende chap chap.
Pumzi ya Mungu yasema hivi.
Inasemaje?
Ni Kumbukumbu la Torati 30:19 ambayo yasema hivi: Nazishuhudiza mbingu na nchi
Katika jina la Yesu, nazishuhudia mbingu na nchi.
juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Eh. Aha. Eh. Maliza.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Haya sasa, nashukuru msomaji. Mungu anasema hivi, ametuwekea vitu mbili. Mungu ametuwekea vitu mbili, ametuwekea uzima na mauti. Sisi wote vile ambavyo tuko hapa, hizo vitu tumewekewa, na kila mmoja ambaye anasikia sauti hii, kuna mahali ambapo umechagua. Sijui umechagua wapi, sijui umechagua wapi wewe. Mungu halazimishi. Mungu anakuambia tu, nimekuwekea hii na hii, chagua tu. Alafu tena kitu kile ambacho Mungu anafurahisha, alafu tena anakuchagulia. Anasemaje msomaji? Anasema hivi, lakini chagueni uzima.
Mm-hmm.
Mungu anasema mchague uzima.
Kweli.
Anakuomba ndugu yangu, unanisikia, uchague uzima. Wapenzi wa Mungu, hiyo sikukuu i karibu, na hiyo siku inakuja, inakuja hivi karibuni, siku ambayo kila mmoja wetu atajibu kesi, siku ambayo kesi iko mbinguni utamalizana nayo. Unajua kila mmoja hapa kuna kesi. Sijui kama hii kitu inatoa sauti vizuri, mnasikia vizuri? Kuna kesi ambayo inakungoja mbinguni, ndugu yangu. Kama vile unasikia mtu ambaye ako na kesi anaenda koti, wacha niwaambie ukweli, hiyo siku walalangi, hiyo siku halali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajui itaanguka upande gani, hajui itamwangukia vipi. Na vivyo hivyo pia hufai kulala, sababu hiyo kesi itakuwa ni kesi ambayo pesa yako haitakusaidia. Kitu chochote ambacho ulicho nacho hakitakusaidia. Kitu ambacho itakusaidia ni matendo. Matendo uliyotenda ndio ambayo yatakusaidia. Na ni bahati mbaya kwamba watu wanakufa, na mtu anapokufa nini ambacho kinafanyika? Msomaji, kitabu ni Ufunuo Yohana 14 kumi na tatu na 14.
Na mtumishi. Ufunuo wa Yohana ngapi? Kumi na Kitabu ni Ufunuo wa Yohana 14 14 ngapi, mtumishi?
Revelation 13
14:13 pumzi ya Mungu asema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni.
inasemaje?
Bwana tangu sasa.
Eh. Eh.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Mighty. Eh. Eh. Maliza. Kwa kuwa nini?
Kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo.
Hii sauti sisikiki vizuri. Na mimi sijisikii vizuri. Soma fungu tena.
Pumzi asema hivi: Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa,
Inasemaje? Ikisemaje? Andikaje? Ya kwamba ni heri wale watu ambao wanakufa
kwa Bwana tangu sasa.
Eh.
Naam, asema Roho, wapate
Eh. Ya kwamba ni heri watu ambao wanakufa katika Bwana. Hivyo ndivyo Roho anasema. Maliza.
kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Eh. Mm. Sijui kama mmesikia pointi ya kwamba matendo yako yatafuatana nawe. Matendo ambayo ulitenda, kila kitu ambayo ulifanya itafuatana nawe. Je, nikuulize, nini ambayo utafuatana nayo siku Bwana wetu Yesu atakapokuja? Ni nini? Angalia maisha yako, ni nini hicho utaambatana nacho? Ni matendo yapi unayoyatenda? Ndugu yangu, wacha niwaambie ukweli, sisi ni Waadventista na mbinguni tunaenda. Nilikuwa dhani mtasema amen. Mbinguni tutaenda, na natumai ya kwamba hata unaenda, unanisikia unaenda, lakini ni bahati mbaya, ni bahati mbaya sana, Waadventista wengi hawataingia mbinguni. Siwadanganyi. Kwa sababu gani? Neno ambalo umelishwa, neno ambalo umelishwa ni mingi, lakini wanaofuata ni wachache, ni wachache. Usiishi kwa hii dunia kana kwamba Mungu harudi. Wewe ni mtu ambaye unajua Mungu, na wacha matendo yako yaonyeshe Mungu. Wacha unapoangaliwa huko nje, watu wasikuone wewe, bali wamuone Mungu. Wapenzi wa Mungu, somo la siku ya leo linasema hivi: namna wazee wa imani walivyokufa, namna wazee wa imani walipokufa. Na tutaangalia tuone imani ni nini kwanza. Msomaji, naomba usome kitabu ni Waibrania.
Na mtumishi, kitabu ni Waibrania, Waibrania ni 11 fungu la kwanza.
Waibrania. Waibrania ni 11.
Pumzi ya Mungu asema hivi: Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Inasemaje? Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika. Tuna uhakika kwamba Mungu atarudi. Tuna uhakika kwamba Mungu atarudi. Na ni hebu soma Warumi 12:3. Tuna uhakika kwamba Bwana atarudi. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Tuna uhakika, tunaamini Bwana wetu atakuja, na siku moja hii mateso ambayo tunapitia itaisha, itaisha wapenzi. Hii kupoteza wenzetu wanakufa kila kuchao kutaisha. Mbinguni kuna furaha, na ndio maana wimbo imesema ya kwamba mbinguni tutakapoingia tutaimba wimbo, wimbo ambao malaika hawataimba, malaika hawataweza kuimba kwa sababu njia ambayo tumeokolewa hawaelewi, hawaelewi. Ndio maana watafunga mabawa yao watulie mbinguni tukiimba, kwa sababu wimbo haujui. Sisi ndio ambao tunajua. Naomba kila mmoja wetu akuwe ndani, usije ukakosa kuingia huko, itakuwa ni hasara kwa wengi, sana sana sisi Waadventista. Mbingu itateremshwa, mtaiona kwa macho, mtaiona. Na ni bahati mbaya bado kwamba mbingu Yerusalemu
Pia itakuwa na walls transparent, eh? Yaani unaona watu ambao wako ndani, wale watu ambao wako ndani unaona Yesu Kristo ndani, lakini bahati mbaya uko nje, unangoja jambo moja kutekelezwa, uchomwe, kutekezwa, uchomwe. Na ulipewa kila neno. Kama ni funzo la afya tumepata sisi Waadventista, kama na namna ya kuvaa. Jana mhubiri alipokuwa akihubiri, mimi nilitazama watu hawakufurahi, hawakufurahi kabisa. Sasa jambo ambalo nashangaa nalo ni hivi sasa, kama hukufurahi na kama hukuisikia, utasikia lini? Hiyo itaingia lini? Kwa sababu unahubiriwa kila siku, kila siku unahubiriwa. Msomaji, kuna andiko nilikuwa nimekupa,
Na mtumishi, ilikuwa Warumi 12:13.
soma.
Pumzi ya Mungu asema hivi: kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
Inasemaje? Hiyo ni 12 mstari wa 3.
Kwa tatu yasema hivi: kwa maana kwa neema nilivyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Nashukuru kama vile Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Ndugu yangu, uko na imani, Mungu alikupa imani, hauna njia nyingine, lazima ukuwe na hiyo imani. Sasa ni wewe ujue vile ambavyo utafikiria juu ya imani yako. Wengine wetu wameangamiza imani yao. Tazama kizazi ambacho tulicho nacho sasa, hakuna imani, watu wanaishi kama vile wanataka. Tazama kanisani, hakuna imani. Je, wewe unayo hiyo imani ambayo Mungu alikupa? Ndio maana mwimbaji akasema, tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Iko wapi imani? Iko wapi imani wazee wa zamani waliokuwa nayo? Iko wapi? Je, kiasi chako cha imani kimefikia wapi? Kwa sababu wewe ndiye ambao uko na uwezo wa kukuza imani yako. Mimi sina, mimi niko na uwezo wa kukuza yangu, wewe ni ya kwako. Msomaji, kitabu ni Marko 11:23.
Na mtumishi, kitabu ni Mariko 11, Mariko 11:23.
Soma, inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi: amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu,
Sema, yeyote atakayeuambia mlima huu
ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
wala sione nini, maliza. Imagine mlima unaenda Mount Elgon, unasimama hapo kando, haiko mbali, unaambia Mount Elgon, ng'oka, enda motoni, enda wapi? Baharini, na mlima unang'oka. Imani, na usione shaka. Shida yako hata saa hii unajiuliza, mlima unawezaje ng'oka? Kwa sababu hata huamini. Imani ndiyo ambayo inakupeleka mbinguni. Yesu anaposema maneno hayo hakumaanisha kwamba tuende kwa milima tuanze kuambia ing'oke. Kitu ambacho alikuwa anamaanisha ni shida ambazo tuko nazo, kitu chochote ambacho unataka, ukisema ikue na inakuwa, ukisema shida toka, inatoka, ukisema napita mtihani, unapita. Wengi hawajakuja siku ya leo kwa sababu tunasomea mtihani. Sasa wamekaa huko hostel na makwao wanasoma saa hii, Kabisa, wakitarajia kwamba watapita. Lakini nashukuru wapenzi, kwa sababu hata kama mahali ambapo tulipo, hata kama bado tunafaa kusomea mitihani migumu, tumesahau kila kitu. Mimi napoanza kusoma najihurumia, lakini unapo imagine mtu ambaye unasahau, huwezi fikiria, huwezi waza, kwa sababu ni Mungu wetu. Mungu atakupa fikra ambazo hata utashangaa. Utajibu mitihani vile ambavyo hata wewe huamini. Wapenzi wa Mungu, tukue na hiyo imani. Sasa kabla tujaingia vile ambavyo wazee wa imani walivyokufa, kwanza jichunguze, jiulize, imani yako iko wapi? Je, uliiangamiza? Iko kweli? Iko? Jiulize na ujijibu. Mimi sitaki jibu. Sasa nataka tuangalie vile ambavyo wazee wa imani walivyokufa, uone yale ambayo yako mbele yetu, alafu niambie kama utaishi maisha ulio nayo. Naona sisi tuko wengi, okay, hatuko wengi lakini tuko wengi, lakini ni bahati mbaya, ni bahati mbaya sana kwamba jioni tutabaki ya kuota. Imagine akuota, hata hatufikangi huko, hata wenye wanahubiringi huku wanatuambia kaa hapa na ukae hapa, kwa sababu hatutoshei, hata wengine wajigawe na huko. Wewe ambao urudingi, jipitishe tu siku moja, upite huko, uteremke, uangalie watu ambao waliko huku ndani. Ndio nakwambia Waadventista tumepewa kila kitu, elimu tumepewa, lakini tusipochunga wengi wetu mbinguni hawataingia. Sadaka unatoa, kuimba unaimba, kuhubiri unahubiri, lakini bado haijabadilisha maisha yako. Ukijiangalia hakuna tofauti. Ndio nawaambia Waadventista wengi watakosa kuingia mbinguni, wale ambao tunawachekelea huko nje, wale ambao tunawacheka. Mungu anasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao pia imenipasa kuwaleta. Sauti yangu watasikia na watakuwa chini ya mchungaji mmoja kwa kundi moja. Watakuja na watachukua nafasi ya wengi walio humu ndani. Mbona nafasi yako ichukuliwe? Msomaji, kitabu ni Ufunuo 3:11.
Na mtumishi. Ufunuo Yohana 3:11. Pumzi ya Mungu inayo yasema hivi.
Inasemaje?
Ni Ufunuo Yohana 3:11 ambayo yasema hivi: naja upesi, Shika sana ulicho nacho.
Naja upesi. Fanya nini?
Shika sana ulicho nacho,
Wapenzi wa Mungu, shika sana ulicho nacho.
asije mtu akaitwaa taji yako.
Imagine, Mungu anakuambia shika sana ambacho amekupa, mtu asije akachukua hiyo nafasi yako. Mungu amekujalia. Usidhani kuhubiri uko nje watu wakubali Sabato ni rahisi. Si rahisi, na si kwa kupenda kwao, ni kwa sababu wanaona wako sawa. Lakini wewe Mungu amekujalia, uko hapa ndani, uko hapa ndani, lakini haujui kuvaa, haujui kutembea, haujui kuishi kama Mkristo. Imagine, imagine, ni sawa tu, ishi vile ambavyo unataka, ishi tu, lakini mimi wacha nikang'ane na uzima wangu. Natumai ya kwamba kila mmoja ana hilo ombi ya kwamba asikosekane, asikosekane katika watu wa ufufuo wa kwanza. Unajua kuna ufufuo mara mbili, kuna ufufuo wa kwanza na wa pili. Wa kwanza ni wale ambao wataenda mbinguni kupata uzima wa milele, na baada ya miaka 1000 hao wengine watafufuliwa.
Mungu anasema wakishafufuliwa katika ufufuo wa kwanza, hao wengine watakuwa wamebaki katika nchi kama samadi, hakuna wa kuwalilia na hata kuwazika. Imagine, na sisi tunaingia mbinguni na tulikuwa pamoja. Kwa sababu gani? Tulihubiriana, tukaimbiana, lakini wengi hawakusikia, hawakusikia. Msomaji, naomba tuingie katika somo tuangalie hivi kuliendaje.
Na mtumishi.
Tuanzie nani? Tuanzie mtumishi wa Mungu Paulo kwanza. Kitabu ni Timotheo wa pili 4:6.
Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 4:6, pumzi ya Mungu asema hivi: Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Sema. Mimi sasa namiminwa,
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
na wakati wa nini?
Wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Paulo anasema amefika mahali hata yeye ameangalia akaona ya kwamba siku ya kufa imefika. Anasema amepigana vita vilivyo vizuri.
mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Mwendo ameumaliza.
Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki
Anasema baada ya hayo amewekewa taji ya haki ambayo Bwana
ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote waliopenda kufunuliwa kwake.
Na nani? Nashukuru msomaji, ni maneno mazuri, sijui kama imeingia kwa roho.
Na mtumishi.
Ni Mungu ananena kupitia kwa mtumishi wake Paulo, anatuambia hivi, yeye alishalinda mwendo, alishalinda imani. Anatuhimiza pia sisi tulinde imani yetu, kwa sababu kuna siku ya taji, siku ya taji ambayo tutalipwa. Ni bahati mbaya kwamba watu wanakufa kila kuchao, na mtu anapokufa kitabu chake kinafungwa, kitabu chake kinafungwa, matendo yake yanabaki hapo ndani, alafu anangoja siku ya kufufuliwa. Sijui kama kuna mmoja wetu ambaye anajua siku ambayo atalala. Mimi ningalijua ningaliishi katika dhambi. Kwa sababu gani? Ni tamu. Na ndio maana hata ukihubiria mtu umwambie fanya hivi, hata waifanya, hatasikia. Kwa sababu gani? Dhambi ni tamu. Lakini ni sawa kuwa tu venye unataka, lakini Mungu anakuja akuje kukulipa. Paulo anasema yeye alishamaliza, na wakati ulipotimia, Paulo alichukuliwa, wapenzi wa Mungu, akapelekwa na Nero, na mfalme Nero akapigishwa magoti, akamwambia Paulo, wachana na hivi tunatuhubiria, uokoke, yani uishi. Paulo akasema siwezi, kwa sababu kazi ambayo nimefanya natumaini kazi imetosha, wengine wataendelea. Mtumishi wa Mungu Paulo akaweka kichwa kwa mawe, kaeka hivi, kakatwa shoka, kakatwa kichwa na shoka. Kwa sababu gani? Sababu ya imani. Hakuona uzima wa kuishi sasa, kitu ambacho aliona ni kuingia mbinguni. Msomaji, kitabu ni Matendo,
Na mtumishi. Kitabu ni Matendo ya Mitume.
sura ni ya 8,
Matendo ya Mitume 8.
aya ni 56.
Matendo ya Mitume 8 aya 56.
Hebu soma, imefika 7.
7:56. Pumzi ya Mungu nayo yasema hivi.
Inasemaje?
Ni Matendo ya Mitume 7:56 ambayo yasema hivi. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Huyu ni Stefano anasema anaona mbingu zimefunguka
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu Kristo amesimama katika mkono wa kuume wa Mungu.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu.
Hawa watu wa Mungu, hawa watu ni Wayahudi, watu ambao walikuwa wanajua kwamba wako sawa. Wakafanya nini, msomaji?
Wakapiga kelele kwa Sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja,
Alafu wakamrukia kwa nia moja,
wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
wakatoa Stefano nje, Wakampiga.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli.
Kwa nani?
Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Stefano akapigwa, akasemaje? Bwana Yesu, Pokea roho yangu.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Alafu Maliza.
Akisha kusema haya akalala.
Jameni,
Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake.
mtumishi wa Mungu Stefano hakuwa amekosa mahali popote, hakuna kosa lolote ambalo alifanya, lakini ni kuhubiri Yesu, kuhubiri ufalme wa Mungu, kuhubiri kurudi kwa pili kwa Yesu. Lakini wakamchukua wakampiga mawe akakufa. Alikufa kwa ajili gani? Kwa sababu yako, mbona nisikiza? Ndiposa hiyo injili ikufikie. Watu ambao walitetea imani hata kwa maisha yao, wakasema kwamba kamwe hawawezi rudi nyuma, wakitumai ya kwamba watu ambao wanatetea waweze kupata imani ambayo tumepokea siku ya leo, pia watailinda. Lakini oneni, ona tu mahali tulipo. Msomaji, kitabu ni Sefania 1:14 mpaka 17.
Na mtumishi, kitabu ni Sefania. Sefania ni 1.
14 mpaka 17.
Sefania 1:14-17.
Inasemaje?
Pumzi ya Mungu isema hivi: Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu Ikaribu, nayo inafanya haraka sana.
Iseme. Ikaribu.
Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Naam. Maliza.
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Hiyo siku itakuwa ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa,
siku ya fadhaa na dhiki. Hiyo siku vitu zitaharibiwa.
siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa, juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana.
Endelea. Maliza. Safiri.
Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu,
Sikia venye, sikia hapo, sikia hapo, ndo pointi yangu ilipo ya kwamba nami nitaletea wanadamu dhiki.
hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi,
Hata endelea. Kwa sababu wametenda Bwana dhambi,
na damu yao itamwaga kama mavumbi,
na damu yao itamwagwa kama nini? Na nyama yao, na nyama yao.
mavumbi, na
Somaji, soma.
nyama yao kama mavi, kama mavi.
Nini nimesema hivyo?
Biblia yenyewe.
Mimi nimesema, sijasema kitu. Alafu ishi venye unataka, alafu ishi venye unataka. Ndugu zangu, hatuna wakati, tunafaa kuamka, tunafaa kuamka, tumrudie Baba yetu, tumsifu Mungu kwa njia inayomfurahisha. Lazima tubadilishe mienendo yetu. Tumekuwa tukikula raha ndio, lakini sasa siku imefika, siku imefika, tunafaa kufanya maamuzi. Ninayowahubiria mnanijua, lakini sasa nawaita, nawaambia, uko ndani ya dhambi hakuna chochote. Huko dunia itakupeleka venye nataka, itakudanganya uishi vile ambavyo unataka, lakini mwishowe utaangamia. Na ubaya wa shetani ni hii, anakupeleka ndio, akishakuingiza ndani, badala basi hata akusaidie tena, anakuachilia unauawa. Ndio maana unasikia mtu alikunywa pombe akakufa. Mlisikia yule msichana alitangazwa, alikuwa amekunywa pombe, alikuwa ni mrembo ndio, alikuwa ni mzuri, Mungu amembariki, lakini alikunywa pombe, ni first year, ako JKUAT, sasa hayuko, amekufa. Kwa sababu gani? Ati alikunywa pombe ati ikamnyonga. Imagine, shetani ni mbaya. Msicheke, shetani ni mbaya.
Huyo msichana hukumu yake itakuwa vipi? Sisi hatujui. We ng'ang'ana na maisha yako. Wapenzi wa Mungu, tunaongelea imani na lazima tukuwe na imani, lazima tuamini Mungu wetu. Kuna kisa ambacho napenda sana, kisa cha familia fulani huko Palestina. Hiyo familia walikuwa wamekaa siku 2 hawajakula. Ilikuwa ni familia ya Mungu, walikuwa ni Waadventista, walikuwa wamekuwa siku 2 hawajakula. Sasa hiyo siku ya kesho baba yake akauliza Mungu, mzee, Mungu, sasa tutaishije? Juu tunakutukuza, tunakuamini, tunakuomba, hivi tutakufa katika njaa? Ni kisa cha ukweli wapenzi. Sasa alisikia sauti ya Mungu inamwambia, hey, amini uko na chakula, chukua hata masahani na kila kitu, mwende mkae kwa meza mkiamini kuna chakula. Usidhani ya kwamba hiyo sauti alisikia tena mdomo, hata hiyo sauti alisikia kwa kuamini. Kesho yake ilipofika siku ya tatu, wako njaa. Mzee akaambia watoto, pelekeni mahotpot, mavijiko, masahani sebuleni.